Thaniyan, sunna ya pili ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa yule mwenye kutaka kusimama qiyamu layl, an yuqidha ahlahu, anatakiwa amuamshe mke wake. Tuelewana vizuri eh? Anatakiwa amuamshe mke wake, awaamshe watoto wake, aamshe jamaa zake kwa ajili ya qiyamu layl. Ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik, wapendelee watu yale unayoyapendelea kwenye nafsi yako. Kwa hiyo wakati unaamka, jaribu kumwamsha mke wako, amsha wanao, amsha familia yako kwa ajili ya qiyamu layl. Fakad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadith. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, man istaiqadha min al-laili, yule ambaye ataamka sehemu ya usiku. Lengo ni nini? Lengo ni kwa ajili ya qiyamu llaili eh? Man istaiqadha min al-laili, yule ambaye ataamka sehemu ya usiku, wa aiqadha mraatahu, na akamuamsha na mke wake, fasalla ya rakaataini, wakaswali rakaa mbili mtu na mke wake, kutiba lailata idhin, wataandikiwa usiku ule na Allah jalla fi ula, minadhakirina Allaha kathira wadhakirat, ni miongoni mwa wale wanaume wengi walomtaja Allah kwa wingi, na ni miongoni mwa wanawake wengi walomtaja Allah kwa wingi. Tumeelewana Kiswahili Shekhe? Haya ni mapenzi Shekhe. Bila shaka hakuna ambaye hatamani mke wake ayapate mazuri amama Allah. Bila shaka siamini ya kwamba kama yuko mtu kwenye nafsi yake hatamani kwa ndugu yake ayapate mazuri mbele ya Allah jalla fi'ala. Kwa hiyo wakati unaamka unatakiwa muamshe mke wako, amsha wanao, amsha familia yako kwa ajili ya qiyamul layl. Kwa sababu gani? Mutaandikiwa usiku mzima, wewe na mke wako na familia yako ni miongoni mwa wale walomtaja Allah jalla fi'ala kwa wingi. Hadithi ni sahihi, rawahu Abu Daud kwa nambari 1451. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 6030. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi Mtume anasema rahimallahu rajulan, amemrehemu Mwenyezi Mungu mwanamume, qama minal laili fasalla, amesimama sehemu ya usiku akaswali, wa aiqadha mraatahu fasallat, na akamuamsha mke wake na yeye akaswali. Fa in abat, yule mwanamke akikataa kuamka, sio kwamba ni jeuri, hapana, usingizi ni mwanamume. Pindi anapokataa yule mama kuamka, tuelewana vizuri eh? Nadhaha fi wajhiha alma, amrushie rushie kwenye uso wake maji. Lengo ni nini? Yale maji yaweze kuukimbiza ule usingizi wa yule mama, aamke naye ili aswali mke wake. Akilifanya mwanamume jambo hilo, amepata rehma na huruma kutoka kwa Allah jalla fi'ala. Wake zetu wanachoka. Ukimwangalia mke wako nyumbani, yeye ndiye ambaye anayeshughulika nyumba yako iwe safi. Yeye ndiye anayeshughulika watoto wako wawe katika mandhari ambayo ni mazuri. Wewe kama baba ukimwangalia mtoto wako unaona raha. Ukimwangalia mwanamke huyu ndiye ambaye anayekuandaa wewe mwanamume kule kazini unakokwenda uonekane uko very smart. Ukiangalia mwanamume huyu, mke wako yule uliyekuwa naye ndani ya nyumba ndiye ambaye mwenye kuandaa chakula chako na chakula cha wanao, ndiyo usafi yeye, ndiyo kila kitu yeye. Kwa hiyo yawezekana wakati ule unamuamsha kwa ajili ya qiyamu laili, ikawa amechoka mwanamke yule, basi kwa vile unamtakia kheri usimuache, Usiseme utajipanga mwenyewe bwana, kwani si kila mmoja akifanya amejifanyia mwenyewe bwana. Hapana, hebu mrushie rushie kwenye uso wake maji, angalau na yeye asimame kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Mtume akaendelea, rahimallahu mra'atan, amemrehemu Mwenyezi Mungu mwanamke, qamat min al-laili fasallat, amesimama sehemu ya usiku akasali, wa aiqadhat zawjaha fasalla, na yeye akamwamsha mume wake kwa ajili ya sali maskini. Fa in aba, akikataa mwanamume huyo kwa uzito wa usingizi, nadahat fi wajhihi almaa, anatakiwa amnyunyuzie mume wake katika uso wake maji. Sio ndoo nzima eh? Tuelewana vizuri, kwa sababu sisi wanaume mara nyingi tuna mikono ya haraka. Una sababu zako, umeudhiwa uko kazini, ukalala na hasira hasira zako. Mwanamke kaamka, maskini ya Mungu anakutakia kheri, akuamsha kwa ajili ya kiamu laili, alipoona huamke akakunyunyuzia maji, basi ukaamka na makofi. Haitakiwi kitu kama hicho. Unapoamshwa na mkeo kwa mahaba, mapenzi, amka umswalishe mke wako qiyamu layl. Waonaje ni furaha ya aina gani? Umesimama pale mbele ya mke wako, mbele ya watoto wako, unawaongoza qiyamu layl. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mke wako yuko nyuma, anajifakhiri kiasi gani? Hebu niambie Sheikh, mume wangu mashallah ananiswalisha qiyamu layl. Watoto wakiulizwa mtaani, nyinyi mnasimama qiyamu layl? Ndio. Nani anawaswalisha? Baba yetu anatuswalisha. Huoni fakhri? Kwa hiyo mwanamke anapomwamsha mumewe akakataa, amnyunyuzie kidogo kwenye uso wake maji, angalau ule usingizi uondoke, wapate huruma kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea An-Nasai kwa nambari 1610. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 3494.